Na taarifa ambayo Lofty Matambo alikuwa ametayarisha ya kuadhimisha siku hii, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya mtoto wa kike hapa nchini, bado kuna maeneo mengi haswa ya jamii za wafugaji ambako mtoto wa kike hana lake. Mila na tamaduni zinatumika kumnyima elimu na haki nyingine muhimu kama vile tunajadili hapa studioni. Lofty Matambo anasimulia kisa cha wasichana 57 katika kaunti ya Garissa wanaoishi peke yao kwenye manyatta moja ili waipate elimu baada ya wazazi wao kuwakimbia.
Ukosefu wa maji na majani mabichi ulioletwa na mvua kutonyesha kwa takriban miaka 2 katika sehemu hii ya Gababa, kaunti ya Garissa, ndicho chanzo hasa cha jamii hapa kuhamahama wakitafuta maji na malisho ya mifugo. Athari ya kuhamahama huko waijuao vyema ni watoto wa kike. Katika manyata hii si mji wa jamaa moja ama mbili ziishizo hapa kama ulivyodhania. Hii ni manyata maalum ya wasichana walioachwa nyuma na wazazi na kaka zao waliokwenda kutafuta maji na malisho kwengineko. Hothan Nasteh mwenye umri wa miaka 13 ni mmoja wa wasichana hawa 57. Hapa pamekuwa nyumbani kwao kwa miaka 2 sasa.
Ako na mbali, sisi tuko hapa tunasoma shule.
Kwa miezi 8 sasa hajawatia machoni wazazi wake, akitaraji kuwaona tena iwapo itanyesha.
Hakuna anatoa, wakati anahama anatuachia pesa kidogo na maji anatusaidia walimu, wakikosa na tunakosa sisi.
Katika shule ya msingi ya Gababa ndiko asomako Hothan. Mzee Golel Itho, mfugaji wa kuhamahama mwenye umri wa miaka 70, hajakuja hapa shuleni kuwatembelea binti zake, analo zito.
Fulana naweza ingia kila mahali, naweza kuja kwako, naweza kuja kwa huyu, naweza enda mahali ingine natafuta maji. Msichana inagoba kila mahali, naelewa. Sahi mimi iko na msichana yangu mbili, sahi mimi natoka huko chini na nataka kuchukua napeleka nyumbani kwangu, sina haja shule.
When the Jubilee government is trying to push or is trying to give each and every child a laptop, that is very different for a child in Marsabit, Kajiado and Garissa. We are talking of a child going to school on an empty stomach. We are talking of a child deferring a whole term because of drought. We are talking of a child who is married at the age of 13 years. We are talking of a child who is going through these female genital cuts.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya mtoto wa kike, shirika la UNICEF linakadiria kuwa wasichana milioni 120 walio chini ya umri wa miaka 20 wamewahi kulazimishwa kufanya tendo la ndoa, huku asilimia 70 kati yao wakiogopa kupiga ripoti.
Shaitani ingine ikoona hii msichana baka yake na nakaa hapa,